Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na BADEST 47 bwana. Hii ni baada ya baadhi ya vitu ambavyo tunaviona kwenye mitandao ya kijamii vikitokea vikimuhusisha Badest pamoja na S2KIZZ pamoja na Rayvanny ambaye tunaweza tukamuita Chui. Mimi nikaona isiwe kesi, hebu tumtafute Badest tuzungumze naye kidogo tufahamu nini kinachoendelea hapa kati kuhusiana na hii ngoma ya Sensema. Kutokana na hizi tetesi ambazo zinasema kwamba Badest ile ngoma ilikuwa ni ya kwake lakini Chui kaiba na nini, mambo ni mengi. Kwa hiyo mimi nikaona isiwe kesi, acha tumtafute Badest alafu tuzungumze naye. Niko na BADEST 47 hapa, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Badi mzima, uko poa?
Wagwan. Mzima kabisa. Niko poa kabisa, sijui.
Niambie mshikaji wangu.
Shwari kitambo.
Tambo sana.
Yes, muda mrefu.
Yaani mpaka najiuliza hivi huyu mshikaji wangu yupo kweli? Unajua nilikuwa najiulizaga. Sasa mimi huwaga tu nasikilizaga ngoma. Ngoma nasikiliza ngoma.
Yes, ngoma. Kubali.
Nakumbuka ile kuna moja ulitoa mwezi wa kwanza.
Yeah.
Ile ilikuwa inaitwa kinini? Kinini?
Kampito.
Kampito.
Yeah.
Kwa nini Kampito?
Kampito kwa sababu kuna watu ambao wanapitia situations za mapenzi ambao hayakai muda mrefu.
Okay. Ndio Kampito ile.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Alafu baada hapo kaamua kuja na hii mapenzi.
Nakuita mara tatu.
Okay. Mapenzi nakuita mara tatu.
Mm.
Hii ngoma nimeisikiliza bwana. Yaani asilimia kubwa sana vitu viumbwa humu ndani kwamba watu wanateswa na mapenzi, sio nini. Ishawahi kutokea hii situation?
Haijawahi.
What happened? Kampito ni mapenzi ya kupita.
Mm.
Mapenzi na kuita mara tatu ni kuhusiana na mapenzi pia, mateso na nini.
Mara tatu. Yeah.
Kwa nini?
Ni vile tu kama msanii najitahidi kuwakilisha ujumbe wangu. Yaani kitu ambacho wengine wanapitia sio lazima iwe inanihusu.
Oh yeah.
Hata ikiwa story ya mtu. Ila naimba kama ni mimi, lakini haimaanishi kwamba mimi nakuwa nahusika na hiyo story.
Oh yeah.
Yes. Kwa vitu nilivyoimba sijaipitia.
Haujawahi kupitia hata siku moja.
Yes.
Kwa hiyo mapenzi yako wewe hayanaga kampito yani.
Anaga.
Na hayasumbui sumbui.
Hajawahi.
Nina story nyingi, tukianza kuzungumzia issue ya mapenzi yako nitazitoa nyingi nazozifahamu. Ila tu nisizungumzie hivyo, tuzungumzie kidogo mapenzi. Labda kuna washikaji wako wa karibu walishawahi kupitia hii situation ukaona hebu niwachoree kidogo hichi kitu kiwa fariji labda.
Yeah, sijajua ujue situation za kiume nyingi watu wanaume wanakuwa wanaficha sana mambo yao. Yes, kwa mnaweza mkawa mna roho na neno lakini haambii, labda akitoka pale anakuwa na situation gani, maybe anapitia mahusiano magumu au vitu vingine. Lakini ukitoa kwenye nyimbo unakuwa unasaidia kufikisha ile, ndio maana ukuta mtu naikubali ngoma yako, ngoma fulani. Ina maana ule ujumbe ulioimba kwenye ile ngoma ndo umemgusa zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Tangu mwezi wa pili mpaka huu mwezi wa sita tumeona kuna ukimya zaidi na zaidi, Badest anafanya show sana. What happened hapa kati?
Bado ndo nilikuwa nataka nitoe na nili.
Sema. Ama ulikuwa unataka utoe ngoma gani?
Yeah, kifupi kwamba sema ilikuwa kwenye kipindi ambacho natakiwa itoke, lakini ndio hivyo kama unavyoona matukio, majanga.
Okay.
Kwa hiyo itabidi tutoe nyingine. Uzuri tuna package kubwa na kuna ngoma nyingi ndani. So sasa hivi tumejifunza pia zile zilizoko kwa maproducer zile ni bora tukazichukue zote ili zije zitoke, kwa sababu kukaa mbali kuna hatarisha kama hivi, unaona.
Okay.
Kutumia muda mrefu anakuja mtu anaingilia kati jambo lako kama hivi. Yes.
That's bad. Na natamani kidogo nipate hii situation ya Sensema ilivyokuwa mpaka ilipofika hapa sasa hivi. Ilikuwaje? Idea ya nyimbo nani alitoa? Hii ya Sensema ya kwako kwanza kabla hatujazungumzia hii ambayo umeifanya Rayvanny.
Yeah, sema ni ngoma ambayo mimi nilikuwa nimecreate pamoja na Zombie.
Okay.
Yeah, alinitumia beat, baada ya kunitumia beat nika create kitu anachoweza, naye aka create anachoweza.
Okay.
Ambapo yeye basi tukakubaliana yeye anaimba chorus, mimi naimba verse.
Okay.
Alafu baada ya hapo yeye baada ya kumtumia pia akaniambia kwamba Rayvanny amesema pia na ni zigo kwa sababu ni la maskani, ni tunasupport maskani, so naweza nikatia kitu humo ndani.
Anaomba na okay.
Yes, na tukafanya kitu kikubwa zaidi. Basi tukakubaliana hivyo. Baada ya mwaka jana mwezi wa 12, baada ya hivyo mimi kwa sababu nilikuwa nalipani nilitoa mwaka huu kipindi cha 7.
Okay.
Na kipindi chenyewe ndio kinaanza taratibu. Kwa nilikuwa na mpango nije nitoe sasa hivi kwa sababu sikutaka kuitoa pale mwanzoni, ningeweza kuitoa mwanzoni pale. Lakini nikaona ni ngoma ambayo itaenda tofauti na zile vibe za kwanza.
Okay.
So nilikuwa nimeplan nije kutoa miezi hii, ndo nikakuta imetoka jana.
Imetoka jana.
Yes.
Alafu ulikuwa hujui chochote.
Alafu sipo.
Ulikuwa hauko da.
Yaani sipo kwenye hiyo ngoma.
Haupo kwenye ngoma.
Sijui chochote.
Okay.
Alafu ngoma imetoka.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo ile ngoma aliyehusika pale alikuwa kwanza S2kizzy. S2kizzy ndo alikucheki wewe na kukutumia beat.
Yes. Yes, ndo mtu wa kwanza kabisa.
Okay. Na baada ya kukutumia beat wewe ukachora ya kwako ukamtumia Zombi, Zombi akasema na mimi nachora hivi, si ndio?
Yes. Yaani tukashare ile idea like.
Okay.
Yes.
Sawa. Baada ya kufanya kila kitu, issue ya Chui kuingia kwenye ile ngoma ilikuwa ni baada ya S2kizzy kukwambia. Sio wewe ulimcheki Chui kwamba wewe bro nataka ubrace hapa kwa sababu hii ngoma ni yangu na nini.
No. Yeye alivibe na ngoma.
Okay.
Yeye ndo alivibe na ngoma. Kwa maelezo ya S2kizzy, lakini kwa sababu mimi sio niliowasiliana naye. S2kizzy anasema amevibe na ngoma, lakini mimi nikuja kuwasiliana naye baada.
Baada ya yeye kuingiza sauti ama ilikuwaje?
Yeah. Nikuja kumcheck kwa sababu nilijua tu atakuwa ameshaisikia ile demo.
Na natamani kufahamu kitu kimoja. Wewe S2kizzy ndo alikupigia simu akakwambia kwamba Chui amevibe na ngoma.
Uko, yes.
Hukumuuliza ilikuwaje mpaka ukamsikilizisha goma letu na nini?
Sikumuuliza kwa sababu hakuongea kwa nia ubaya. Aliongea kwa nia kwamba kifupi Chui ni msanii ambaye anajiweza, ni msanii yuko fresh, msanii mkubwa. So ni opportunity kwangu, nikaona kama sio kitu kibaya, unajua kufanya naye afu itaongeza ile userious na project na ukubwa kidogo. Lakini cha ajabu mtu wa kwanza ndo nimekuwa nimetoka afu wamebaki wao.
Nashindwa kuongea zaidi ila natamani nifahamu vingi sana. Naomba nikae hivi ili nipate nikutazame. Baada ya hii ngoma kuiandika na kuichora, mkaingia studio mkafanya mambo, ikawa iko mezani. Nakumbuka na demo umeiposti kwenye account yako ya Instagram, ambayo tayari S2kizzy alikuwa ashakutumia. Pengine on the time ambayo Kizzy amekutumia ile demo na nini, hakukushirikisha bwana, fanya michakato hii ngoma uitoe, fanya michakato hii ngoma uitoe.
Hatujai jadili mambo ya kutoa ngoma ile.
Okay.
Yes, hata siku moja mpaka jana inatoka.
Mpaka jana inatoka kwa kina Rayvanny.
Yeah. Hatujai jadili.
Na hajawahi kukuambia bwana ngoma mzigo tayari njoo chukue.
Haijatokea.
Hajakwambia chochote.
Chochote kile kijaitokea.
Kwa hiyo wewe umeshangaa tu pap mzigo umewekwa.
Huu hapo. Kama wewe yani ulivyokuwa na, yani ulivyoangalia vile jana, ulivyoona mimi nimeposti ukashtuka like kuona na kule wamepost hapo na ngoma moja, ndio hivyo hivyo situation ilivyokuwa.
Mbona kuna baadhi ya vitu vingi mule ndani vimechukuliwa? Tukisikiliza nyimbo ya kina Rayvanny wamemzungumzia watu wa Mwanza kama sikosei, wanasema kuna ile lugha ilikuwa watu wa Mwanza sisi sijui ni sio manini ni Mwaisa, yes that one.
Sasa Mwaisa. Kuna Mwaisa mshamba.
Mwaisa hakunaga Mwaisa, hakunaga Mwaisa mshamba. Na nakumbuka kwenye hii sensema yako pia hakunaga Mwaisa.
Mshamba. Yaani yule nilima naye. Ilikuwa ni ngoma yetu.
Sawa. Baada ya kupata taarifa na umesema ulivyoandika ngoma ukaingia studio tayari mkarekodi, wewe ukarekodi, Kizzy akarekodi ya kwake, then Rayvanny naye akaja akarekodi ya kwake. Umesema ulizungumza na Ray mwishoni baada ya kufanya ile ngoma.
Yeah, juzi kati hapa nilimtext I think. Sijui aliona na akajibu. Ila sikuzingatia, yani sikuzingatia nini amejibu, ila alichojibu nakumbuka ilikuwa ni kama anasema kwamba nisubiri, like unajua ile kuna maelezo fulani ukipewa unajua hii inatakiwa labda nisubiri kidogo, then maybe mtu anaweza kuwa na project. Yes.
Na wewe ulimcheki kwa ajili ya
Sensema.
so ulimcheki ili upate kutoa Sensema na ilikuwa inatoka in these days.
Ndio kwa sababu nilikuwa nataka niitoe sasa hivi kipindi hiki.
Ndio muda huo yeye akakujibu kwamba
Sasa sijui ndo nikampa idea kwamba sasa hivi ndo wewe katoe na mwingine. Sijui ndo nikampa idea kwamba katoe na mwingine, sijui.
baada sinaona anashindwa hata kuzungumza kiukweli. Baada sisubiri kwanza. Kuna tofauti yoyote between wewe na S2kizzy?
No.
Umeshafanya naye ngoma ngapi S2kizzy?
Ngoma nyingi tu.
Labda kwenye hizo ngoma labda alishawahi kufanya chochote kibaya ama wewe ulishawahi kufanya chochote kibaya, that's why Kizzy akaamua kufanya hicho alichokifanya this time?
Hajafanya kitu chochote kibaya cha aina yoyote. Hajaitokea.
Kuna tofauti kati yako wewe na Rayvanny?
Ndio ndo kabisa.
Ukaribu labda wewe na Rayvanny before kufanya ngoma na baada ya kufanya ngoma ukaribu wenu ulikuwaje?
Ukaribu kivipi yani?
Yaani ule ushikaji labda mkikutana story, salamu na nini.
Kawaida sisi tunatoka sehemu moja, lazima yani tutakuwa sawa.
Lazima tutakuwa sawa kwa sababu tunaondoka sehemu moja. Yeye akiniona ananiona kama ni mtu ambaye ametoka nyumbani kwao. Mimi nikimuona Zombi naona ni mtu ambaye ametoka nyumbani kwetu.
Watu wa nyumbani.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa ushikaji upo lakini sio ule wa ukaribu sana.
Ushikaji upo. Yaani ushikaji upo na kuna kipindi hata tulikuwa tunapeana material nini Kinyamwezi. Muda mrefu.
Na ulishawahi kuandikia nyimbo before hii Sensema?
Sijai.
Hujawahi?
Sijai.
Baada ya kuiona mzigo umewekwa kwenye akaunti ya Instagram ya Rayvanny lakini pia Harmonize. Alafu ukitazama jinsi inavyoimbwa mwanzo mwisho inafanana na ngoma ambayo wewe ndio uliiandika. Naweza nikasema ulichora pia. Nini kilikujia kwenye mindset yako?
Lazima ushtuke kwanza. Nilishtuka like bana inakuwaje tena? Ngoma wametoa kweli ngoma ambayo mimi ni afu unasikiliza unasubiri. Okay, bibi wametoa lakini wameifanya collab, wameifanya isiyo yangu sawa.
Sio kama
Lakini labda nitasikika. Unakuta hata verse yako hamna. Kinyamwezi tutatunga wengine.
verse yako imekatwa. Alafu wewe ndio ulikuwa wa mwisho.
Wa kwanza sio wa mwisho.
Ulikuwa wa kwanza. Ile hii ya huku tulikuwa tunasikia ya mwisho hiyo ambayo umeposti kiupande kidogo afu kwa mbele kwa unaelekeza zaidi.
Yes, niliruhusu afungue verse yake. Mimi nilikuwa na love kabisa.
Sawa. Baada ya kuona sasa wewe haupo, ulipata nafasi ya kumcheki Kizi. Oya bro, vipi? Mbona sielewi hizi mambo? Mzigo ulinitumia mimi nikabrace, nikakwambia it's okay brother, tufanye hii kazi. Inakuwaje hapa kati?
Sijamna nilimcheki.
Kuna uliyemcheki?
Yes.
Why? Wakati ngoma ni ya kwako. Wewe ndio uliandika, even though Kizi alikutumia beat akasema bwana beat hii hapa, lakini wewe ngoma ni ya kwako, uliandika na wewe ndo umesema bwana mimi itabidi tuimbe hivi.
Kwa sababu nilikuwa najua walichokifanya, wote walikuwa wanajua. Yaani wote, kwa sababu project inaonekana imetokea wapi, imeanzia wapi, kwa hiyo wote wanajua project imeenda vipi. Kwa hiyo wanafanya kitu ambacho wanakijua. Kuambia kama unawakumbusha, lakini kitu unawakumbusha kwa kitu ambacho wanakifanya wenyewe wanajua wenyewe wanafanya nini. Yaani washakuwa na strategy zote. Kwamba tutaachia, tufanye hivi, ikitokea akakasirika, tufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wanajua kila kitu.
Lakini kama kitu kama hichi kimetokea, ilitakiwa kwanza uwatafute, pengine labda wanataka kukulipa. Unajua kwenye mambo kama yes, wanakupa kidogo chochote, naye brother, tusamehe tu ndugu zako.
Sasa wanakulipa wakati ngoma imetoka, hamnaga makubaliano hiyo. Yaani ukishaitoa ngoma, maana yake makubaliano yameisha. Eti mahakama ya ngoma ni siku ambayo ngoma inakuwa release. Pale ina maana tayari watu wote wameshakubaliana. Ndio ngoma inakuwa inatoka hiyo siku. Kwa hiyo pale ina maana kuna makubaliano yao wenyewe yalikuwa yao wawili peke yao. Yes. Yes, kwa sababu lazima usaini pale producer nini.
For the first time unaona Rayvanny amechukua ngoma yako. Wewe kwa upande wako umeifeel vipi? Kwa sababu kama tunakumbuka vizuri, Tetema iliwahi kutoka, kuna young fulani hivi akasema ngoma yangu nimechukuliwa, nilienda kurekodi kwa S2KIZZ na nini. Hii imekutokea na wewe pia kwa upande wako.
Yeah. Unaongeza attention. So next time ukifanya project na mtu unakuwa unajua mazingira yako ya kazi, either ukasajili COSOTA au vipi mapema hatua za awali.
Kwa maana hii ngoma zako hizi bado hujazisajili.
Sasa hivi ina maana sio hailindwi ngoma tu, sasa hivi hadi ile demo ngoma ya kwanza inabidi iwe na haki na inalindwa kabla haijapublishiwa.
Kwa maana hiyo kilichotokea hapa, kwa sababu demo haikuwa na hakimiliki ya kwako, ikabidi wao watengeneze ya kwao.
Yes. Ndio nachokwambia.
Kwa ile intro ya Sensema aliingiza nani sauti?
Ipi sasa sema zombie.
Ile intro ya Sensema aliingiza Zombi mwenyewe.
Yes.
Kwa maana hiyo Zombi kachukua intro yake mule kutoka kwenye ngoma yako kaiweka kule, alafu akamwambia tu nyingi zeni maneno yenu.
Yaani umeona ile nyimbo? Yaani ameongezeka Harmonize.
Harmonize.
Yes. Yaani umeona vile ilivyokuwa vile. Ndio ilivyokuwa vile vile. Ile Harmonize tu bado kaongezeka.
Kwa maana hiyo kile alichokiimba Rayvanny,
Hajarudia hata kuimba.
yani kile alichokiimba ni bandika bandua.
Yaani imetolewa verse yangu imeweka mwingine ndio kilichofanyika.
Mbona huu kama ni ugomvi mkubwa huu? Kinyamwezi. Yaani wewe hunaga mambo mengi moyoni.
Huwezi kuweka vitu vyote moyoni. Kawaida tu muziki tunaendelea tunatunga.
Unapotezea.
Yes. Mashabiki wana enjoy Kinyamwezi.
Kwenye hili umejifunza kitu gani?
Ku protect kazi. Na Kufanya kazi kwa serious zaidi, yani kwamba na nikufuata studio sasa hivi hatutaki tukasikilize demo yani. Kwa nini wewe uchukue demo yangu? Sasa hivi utakiwe kuchukua demo. Inabidi mimi ndo niwe na
Kwa maana wewe ulimpa demo yako Rayvanny aisikilize.
tena kuwa na producer.
Oh. Kwa maana wewe producer S2KIZZ ndo alotoa demo akampa Rayvanny, Rayvanny akaona hapa bora tu.
Hizo ndo sijui.